Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Was. Welcome to the Mortician Show. Nimekuwa off.
Allah.
Nimekuwa off. And today I have a guest, by the way. Si muri wangu. Unajua, let me tell you, introduction ndio inakuanga the hardest part ever.
The hardest.
So, how do you want me to introduce you since I'm from off?
You're from off.
Yama, hiyo si kizungu?
Umeanguka.
Ah, acha, nimejikaza.
Ah, lakini yeah, you can introduce me.
Or you introduce yourself. Take time and introduce yourself to the Mortician gang, gang, gang.
Alright, my name my Kuna kitu inaitwa Mortician Gang kweli. Lakini okay, my name ni Anthony and mimi ni best ya Mortician.
Si ndio natengeneza yangu. Huyu ni Anthony na anafanyanga kazi fiti sana pia. You see, yeah.
Naona tisho
The brand that you see that I'm wearing
noma sana.
ni Tony. Na pia is a singer, by the way, a gospel musician. Musician.
Musician.
Musician.
Ama minister.
Hapana, nitaita musician juu ya vile mnahepanga.
Oh.
Si hata ni do tu uko hapa tu juu ya do kwa gospel. And then ukipata do unaingia tu sasa secular.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
You learn.
Hii hapo hapana.
Unaona kwa Professor J. You learn from your brothers.
Okay.
E.g. Willy Pozze.
Hapana.
Ah, si ndio Bahati. Haya, tuko na nani mwingine pia?
Haiwezekani.
Ule tu amebaki ni Guardian.
Yeah, wacha tu follow steps za Guardian kina Maestro.
Nani? Ah, Mr. Seed, unaona?
Siwezi fuata Mr. Sidwe na wewe hata wewe.
Hapana, ndio nasema unajua anything that wao waimbaji wote wanaanzanga na gospel because wanatakanga huruma kwanza, ni pesa. Unajua ukiwa una do maskini inakupeleka kanisa.
Si lazima tu umecharara nawe. Unaona hata viewers ukiona tu venye Mkenya amecharara. So lazima mambo ni
So sasa utaimba tu alafu kidogo kidogo ikiingiana.
nalia mama. Niko sawa.
So yeah, today we are having a sit down here. Welcome to the Mortician Podcast, Mr. Tony Young. Unajua mtu akienda kusearch Tony Young inaleteanga ule Mugithi.
So I decided to change my channel. By now ukienda ukitafuta Tony Young utapata Tony Young, utapata Minister Anthony.
Oh, minister.
Utapata Minister Anthony. So I decided to change so that we can have a variation between the Tony Young wa Mugithi na Tony Young wa gospel. So Tony Young face imeisha, ilikuwa ni kuvuta mafans karibu. Welcome. Minister Anthony is here.
Ah, okay.
Yeah.
What is the challenges in music?
Challenges of music.
So far as tuseme kama underdog. Is it called, can you call it underdog?
Ni tuko secular.
Si ndio? Yani tu msanii wa chini.
Msanii wa chini.
Juu sahii jina bado unajua.
Ah, bado tunatafuta jina. Actually, the main challenges zenye ziko ni kuwa when you are starting hakuna mtu wa kukushika mkono. Of course lazima uji groom, usonge mwenyewe, uandike songs mwenyewe. Hata kama utaandika matope iko tu sawa. Wewe bora producer anataka do yake, mpe.
Unampea, yeah. Na hata kuambia hii ni matope.
Na hata kuambia kitu, kuna mwingine anaimbanga off beat, ndio maana unasikia.
But pia anaweza kuambia hii ni matope useme anakudiscourage.
Because kuna watu wenye ambao hawataki kuambiwa.
So anaweza kuambia hii naye hii iwezi, lakini useme huyu producer ni hater.
And then kuna wale producers wenye wakisha kusikia wanakwambia wewe si wa mziki.
We.
Wewe si wa mziki. Like really.
But hiyo ni very hard. But si wa mziki, kuna pia msanii hapa. Si alikuwa msanii akashindwa. So akaamua tu kucriticize tu wasanii. Kuambia sauti kwa ground. Sabato. Sabato.
Unajua
Unaona hata mimi ikinikataa. Nitandike hii nikatae. Sasa nafungua tu ya Andrew Kibe kando mimi.
Ya wewe
Kazi ni kutusi tu watu. Mpaka tuomoke hapa.
Wadau, ombeni mtu wenu asifeli.
Unagonga tu hadi wa mama zao tu.
Yaani mumuombee asifeli.
Wewe wewe like Kenya, let me tell you, Kenya man nimeshafika nimejua ukweli.
Yaani mumuombee asifeli kabisa.
Andrew Kibe anasemanga nobody cares. Unaona?
Of course.
Kila mtu ako na shida zake, si ndio?
Yeah.
Wewe fanya kitu unafanya, bora ikulete chakula na hujaua.
Kulete chakula.
Unaniget?
Of course.
Wewe pelekwa tu jela kama utastakiwa.
Lakini jela siwezi.
Juu kidogo kidogo hapa niliona Oko anakuja hata pana story anasema, "Ah, wewe unaniambia nini wewe, tulilala na wewe nini nini." Unasikia amepelekwa, ameachiliwa. Saa hii yeye ndo anapea hadi wasee content. Yeye ndo DCI mbigi.
Wenyewe.
Haya, kuna Edgar Obare. Oh, Edgar Obare yake mpaka Edgar akiongea, hii ni genuine.
Lakini kiukweli, venye umesema tu, you do something, ukiona haimake,
unajaribu kwingine.
Jaribu kwingine.
So mimi pia kesho mkipata nimetoka kwa Mortician Show na nikaingia huku tu ma stripping club tu hivi, tafadhali support.
Ombeni tu mtu wenu kabla ya Support, ingia.
Support, support. The enemy is poverty.
Poverty.
Poverty ndio the Poverty.
Poverty ama poverty?
Ulisomea wapi English?
It matters.
Unajua Poverty. No.
There is po and pa.
there's pa
And there is po.
Unajua, Unajua inaangalia ulisomea pande gani.
Of course.
Wewe mcoast obvious. Unajua kizungu ina
Hapana, mimi sikusomea Coast. Nilisoma chekechea, nilisomea Coast.
Chekechea. Hapo ndo waliharibu.
That is baby class.
Hapo ndo waliharibu.
Hiyo ni baby class.
Juu hapo ndo inamata. Hapo ndo inamata.
Chekechea yangu nilisomea Mombasa. Alafu kufika class 1 mpaka class 7, nikapelekwa shule nyingine ya boarding ya Christian School. Sitaki kuwatangaza, nikiwatangaza itakuwa mzuri.
Nakwambia, umetuleta hapa na Ukristian mingi juu.
Mungu anatusaidiaga.
Kwani anatuchukia?
Of course.
Sisi anatuchukia.
Of course. Hakuna mtu anakuchukia.
Unajua tu advantage ni moja, wewe si fan wa Man U. Juu kama ungekuwa fan wa Man U hapa, hatungekuwa hata tumeshaketi hapa.
We are the champions. We are the champions.
Ah, champion gani na ni kugather gather.
Wachana na mtu wa Aston Villa hapa, sikwambii kitu.
Hii ndio the only team sasa hivi. Yeah, walishinda. Unajua kama huwezi shinda finali.
Lakini respect, respect.
Yeah.
Niko na kikombe, tuko na kikombe.
Kusimama na timu. Man U hawana.
Palace ako na kikombe.
Man U hawana na Chelsea hawana.
Man U 14 years of state stint iko tu sawa.
Yeah. So I've been off for one month. Sijakuwa nikishoot. Nilikuwa na mourn my co-host to Mr. Joji Jijo Coaches.
Coaches.
Alipata accident na akaweza kupass.
Wow.
Watu wengi hawaku understand vile nilikuwa naandika rest in peace kwa social media. Walikuwa wanaona ni kaa ni mimi. Back to the sender.
Shetani ashindwe.
I'm not going to die.
He will not die.
I shall live to declare the goodness of God in the land of the living.
Hallelujah, Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, Pastor. Yeah, amen.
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 All right.
So ilikuwa ngumu, ilibidi ni take time kwanza niweze kumourn. Juu kila mtu ako na design yake ya kumourn. Na during that time kuna vitu niliweza kuobserve na nikasoma. And ndio ningependa tuongelee actually. And above hiyo pia unapata this month is the month of men's month. Si ndio? The men, ile design tuko tunaangalia mambo ya health sector, mentally, na Father's Day pia. Si ni mwezi pia? Are you a father?
I'm not a father.
You are not.
I'm aspiring to become a father.
Peana mbegu ikiwezekana. Peana mbegu ikiwezekana.
Unaona huyu
Unaona hata producer namwambianga peana mbegu. Unanipata? Peana mbegu si mbaya.
Najua angalau yeye ako na shamba ya kupeana mbegu.
Hapo umejua. Pia huwezi peana kama una shamba. Lima vizuri utapata. Tusiingilie producer, anaweza kata hizi vitu. So, as I was saying, so hii ni month ya wanaume. Na pia juzi juzi tu kumetokea, hata ni juzi kumetokea story, jamaa very young aliweza kuchukua kisu akaua bibi na akaua hadi mtoi na akaandika letter hapo ya suicidal na pia akajimurder. Aya, pia hapa Kware hapa tu, si mbali hapa Pipeline, pata kijana ameweza kuua madhe yake na akamrape.
Ni mbaya.
Yeye unapata Day in, day out, as we are speaking, men, mental ya wanaume bado inaenda ikizorota kabisa. Na kuna challenges mob.
Of course.
So by the time nilikuwa na on my G, nilikuwa naangalia pia part of like life vile iko. Does the society, what is your take on that? Do you think the society is against it? What is the main cause of mental problem, mental health to men? Is it that the society haija favor mwanaume, ama una view aje?
Okay, my view is this way. I view it at a point whereby we have empowered the girl child sana. We've forgotten the boy child, which is, you can look at a man ako kwa mjengo, anafanya kazi ya mjengo, maisha yake yote amefanya kazi ya mjengo, alafu anarudi kwa nyumba, anakutana na bibi mwenye hayuko appreciative. Unajua kwa roho yake anabaki anasema, "Na nimestruggle Kubeba mawe.
kubeba mawe." Unaongea ni kama ni victim hapo.
Hapana, I'm not a victim.
Lakini ukweli ya inaonyesha hard work vile iko.
Sawa. Hard work. Hard work is good. But
Lakini bro, acha tu nikuulize tu.
Hard work is good. Wacha nimalize.
No, okay.
Okay. Let me finish.
Finish.
Watu wa mjengo. Si kwa ubaya, I'm not discriminating your job or
Hapana, we are not, yeah.
You can make 700 per day, and then kuna society pressure ya the girl child. Girl child anaona like, kwani hawezi make kama mtu mwingine? Juu kuna Yeye ako na pressure yake ya kulive up to the way the expectation of the other girl child of the society.
Kucompare.
Huyu mwingine anaishi maisha expensive. Huyu boy ameshazoea, mimi hapa lazima
nijitume.
Kwa sababu society imeshaeka mentality ya kuwa mwanaume ni kustruggle na mwanaume ni kufinish. Yani ile, just go do whatever you can do And make money and finish.
to make money.
That's why.
And the society ina appreciate, yaani ina value huyu mtu amemake do. Sasa hapo ndio pale tena inakuwa ngumu. So because kama huja make do, hata ukiwa uko aje, society bado haikutambui.
It's true.
Do you think when hapo kuna mahali umesema we empowered girl child, are we the same same people? Are the same our parents, the same same parents ambayo walituraise bado ndo waliempower tu girl child hivyo, wakasahau na boy child?
Okay, there was one notion that kitambo tu kidogo, that people used to say that the girl is for the kitchen. Kama ushaipata watu na such a terminology.
Jikoni.
The girl is for the kitchen. Yes, hafai kugusa metallic stuff, nini, nini. Yeye kazi yake tu ni akishamaliza anaoleka. And then there came the issue ya FGM. Watu wakaanza, "We are against FGM, FGM, FGM." Watu wakasema, "Nao peleka wasichana shule." Ukasahau kuna mtu ni pastoralist. Na kwa hiyo pastoralism yake ako na vijana watatu, amepeleka wote shule, alisahau msichana. Akasema msichana ni wa kufanya nini? Wa kuolewa. Na ni wa jikoni. So what happens? Inabakia kuwa nao wakaona, "Ah, ah, wamekataa FGM, wacha tupeleke hawa shule." The boy anabakia nini? Anabakia anasema, "Kwa vile hakuna school fees, acha nikae, I look after these things. That is the goats, the sheep, the homestead. After that, nitaenda kujitafuta kama mwanaume."
So awache kwanza hao wengine wasome, yeye atajitafuta.
And then sasa neglection inaingia wapi? The ones who have studied
wakaanza sasa
wanarudi back to the boy child. Wanasema nini? "Kwani hata wewe utatuambia nini na
hujasoma?" Ule ambaye alibidi asacrifice ndo muweze kuallow nyinyi msome. But society pia inaenda ikichange.
Of course.
Ile design, yes, because tuko na pressure. Unajua pia social media, we have social stigmatization. Ile like pia ukiingia kwa media, Unapata kuna vijana very young ambao wametengeneza pesa, imaanishi ni mbaya.
Yeah, it's not
So wanakuja wanakuambia hapa vile wako na do, the same age, unaniget? Wana live ile life unatamani. Unaniget? So kuna kuwa na hiyo peer pressure pia ya kuonyesha. Unapata pia kuna jamaa anaibanga na yake inaendanga tu mzuri, yeye akiiba anapata do, but imefika mahali unaona, yes, because tuliacha boy child nyuma. Juu naye kusema ukweli, hata mimi kuna job hata nikifanya saa hii kudate ni ngumu, huwezi date.
Of course.
Unaniget? Juu mimi naye sina time ya kupeana. Saa hii ni kujijenga. Hello, Kush. YouTube bado haijalipa. Mbona tushare hii? Unanielewa? So hata vile ulikuwa unasema mambo ya mjengo, mjengo ukiwa
Kila mtu ako na mjengo yake, si kumaanisha mjengo, watu wa mjengo peke
But pia ukifanya mjengo tafadhali, hiyo nayo usidate. Yeah, hakuna haja date.
Find someone who understands you.
Hakuna kufind.
Hiyo kutu ya simiti unapeleka wapi?
Hiyo kutu.
Ya simiti.
Yeah, boss. We bado uko tu na kutu na simiti unabeba aje? Aje bro?
Maso imeganda.
Sasa
Sasa imeganda, utafute tu ya kununua mara moja. So imefika mahali because tuliachwa nyuma.
Yes.
Si bado tunajikokota.
Yeah.
The society is always against Boy child.
the boy child.
Yani boy child anazaliwa na negative.
Yeah.
Unanipa? Majority wanazaliwa na negative. Kwanza ajaze negative, ndio aanze 0, 1, 2. Unanipata?
Afike.
Ilhali girl anazaliwa na akiwa kwanza 1.
Anaambiwangwa tu wewe.
Chu kwanza akiwa mrembo. Akuja patana na Kush amesave pesa yake ya production nyingi.
Shetani ashindwe.
Kush amue tu aspoil pesa yake tu hapa.
Mwenyewe unamuona tu hapa production.
Kisha hivi pesa yote tu anapelekea nani? Mrembo. So unapata huyu dem ako na added advantage.
Of course.
But sasa society nayo imefika mahali men wachache kushinda boy, kushinda girl child.
Yeah, of course.
Si ndio? According to population.
Population saa hii inasema Girl child ni wengi.
girl child ni wengi. So inafika mahali saa hii boy child pia itafika aanze kukumbukwa.
Mungu tukumbuke.
Sasa juu sasa wamekuwa wachache. Si itabidi sasa tuanze kukumbuka hawa wachache.
Ndio wanasemanga the ratio, wanasema the ratio of men to women saa hii ni 4 is to 1.
Ah, okay, hiyo ni Biblia ama ni natural?
Nasema ni natural.
Natural.
Google.
Walai. Hiyo ni the world ama ni Kenya? Kenya peke yake.
The world.
The world.
The whole world, because Saa hii ni mbaya.
mbaya. Na mimi hata sina mmoja saa hii.
Shetani.
Nimeachwa.
Wewe ambaye uliacha
No, huyo. But Biblia ilikuwa inasema, kulingana na Biblia imesema tu 1 to 7.
One.
Mwisho wa dunia itakuwa itafika mahali 1 to 7.
Sasa saa hii tuko 4.
So tuko 4. So tumebaki tu tatu. Hapana, dunia itaisha haraka. Hapana. Saa hii tuko 1 to 2.
1 to 2.
Hatujafika 1 to 4. Saa hii tuko 1 to 2.
Dear viewer,
because kama itafika 1 to 7, jamaa, si dunia itakuwa sasa inaisha, si Yesu anarudi?
Anarudi.
So imefika mahali sasa itabidi tuanze kukumbuka boy child.
Yes, na it is very, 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 very needful.
Ndio, si itakuwa advantageous sasa.
Unajua, Mugo, nilisikianga uko na kijana. Nilisikianga my senior hapa ako na kijana. Tunaanza tu na yeye ashape kwake kwanza.
Kwani how can I shape my boy?
Number one, when we were growing up, the society ya sahi and the society ya kitambo, like 10 years ago, we are living in a two different world society, whereby the boy now does not play football anymore. They play PS. The boy now thinks more of girls than think of, "Let me hang out with my friends and my caliber and my pack."
So it's upon the now father kuinstill the discipline yenye ilikuanga, of which it is hard kwa sababu 90% of your time uko job.
Now, let me tell you, let me ask you. Kuinstill the discipline, which kind of discipline are we talking about?
Number one, I remember my dad used to say, "Usikuwe kama mamako." Of which means you as a child ama you as a son, kuna vile unafaa ubebe traits za babako. Na sasa if your father tells you such, ulikuwa unaweza judge useme, "Kwa nini nikikaa na mathe, kwani kuna shida?"
Okay, I think ilikuwa ile design, mimi pande yangu, ya kuwa mgumu. Unanipata? Kuwa mgumu.
Kuwa mtough.
So ilikuwa like usikae kama mamako, ile design usikuwe kama soft.
Soft, soft,
so mzae alikuwa kwa, na ndio maana kulikuwa na hii tabia hata ukipigwa and then ukam ukilia, ilikuwa mzae anaweza kuwekelea kwanza tena kiboko ingine akikuuliza, "Kwani huna mikono?"
Oh, lolo.
Kulikuwa na incident ya pili, kulikuwa na incident ya "We kwani mbona usifanye hivyo?" Yani mzae anataka uwe tu mtu strong. Umeniget? So haikukuwa design ati ilikuwa yani we kuwa tu, because men ni leader naturally. Umenipata?
And you lead by example.
Yeah. But ikafika mahali society ikasahau hiyo kulead.
Why? Kwa sababu ilifika mahali tumesema no caning, no parenting.
No. I tend to differ. I tend to differ.
Okay.
That was not the main purpose ya kuharden mwanaume kijana.
I know.
Unanipata? Through caning, through punishment ka hizo, haimaanishi kijana atakuwa Corporal, haimaanishi mtu atakuwa hard.
Corporal punishment.
That's according to me, because sana sana mtoi huwa anasoma na action vile unado.
What does the father do?
Umenielewa? So saa hii the way utakaa una behave na mama, yeye ni mtoi atasoma.
Of course.
Umeniget? But pali tuli fuck up, mahali uzazi ilikuja ikaleta ngori, ni the moment our father wali stop na hiyo responsibility and they wakatupea kwa
Kwa
mathe. Sijui kama umeniget.
I get you.
So ukapata sauti ya mzae haina say kuliko ya mathe.
Of course.
So mzae akakuwa very busy akitafuta nini? Family, akitafuta watoi. So kama ako Nairobi, so most of the time huyu mtoto kijana anakaa na nani?
Kaa na mathe.
Anakaa na mathe.
Na female characters.
Na female characters. Sijui kama umeniget.
I get.
So hata akikuja, mzae anakuja some hours.
Some hours later.
Yeah. Ako like atakuja aspend 2 days, 1 day, ameenda. So haezi soma character gani iko hapa sana ya mtoto.
Alafu kuna ile distance.
Yes, ndio nasema.
Mimi na mzae hatusikizani.
Ehe, so unapata by the time amekam, anakuja kama disciplinarian.
Yeye hakuji kama nini?
Hakuji So akikuja, kitu ya kwanza ni, "Hebu fathe ongelesha nani?
kama fathe.
Unajua siku hizi ako na tabia mbaya." So mtoto anajuanga mzae akikam nastakiwanga na nani?
Na mathe.
So mzae ni kwa kunipiga.
Alafu inabakia bad blood.
So obvious kijana ako like, "Ai, mimi sitakangi mzae akam juu mzae ni wa kunipiga. Mathe ataongea lakini hanipigi."
Alafu pia inabakia kuwa mathe ndo soft spot ya kugusia mzae.
So unaniget? So hiyo trigger ya design, anaona vitu mob zinafanywa na mathe, mathe, mathe. And then uangalia pia in Kikuyu community, kunakuanga na hii design ya mtoto ni wa mama, si wa baba. Na ndio unasikianga msee anaitwa kama ni James Kamau wa Wanjiku. Unanipata? Something nani wa Waithira. Ameitanishwa na nani?
Na mama.
Na mama. Hajaitanishwa na baba.
Okay.
So unaona kwa hii community wamevalue sana mtoto kuwa ni pande ya
mama.
Ya mama. Na ndio unapatanga ile design pande ya Central pia ndio tuko na Hiyo like boy na wanaume haingiani.
It's like ni kama watu wameseparate.
Because girl child aliempowerwa zaidi.
Alipewa kipaumbele.
Kabisa. Ikafika mahali boy child akaachwa. So haizi reason pamoja.
So, of course you can't reason together.
Unaget? So unapata hapo ndio kunakuwa na hiyo ngori. Because in some community kama Luo bado they value baba.
Very true. Very true. I can't.
Sijui kama unaniget.
Get.
Na ndio unaona kwa Waluhya, Wajaluo, mtoto ni wa baba.
Of course.
Mkikosana na mama, yeye akienda anaacha watoto, wewe enda uache watoto.
nakwambia, Watoto.
But when it come to Central and the Kamba community, inakuanga mtoto ni wa mama. So we imagine mmekuja uko na mtoi na dem Msapere and then mkosane.
Mwanzo.
Unaget?
Hey.
So itakuwa sasa mtoi amebaki wapi? Na hapo ndio unapata mtoi anaanza kupoisoniwa against
the father.
Yeye anajuanga daddy ni
Daddy ni mbaya.
Daddy ni mbaya, daddy ni nini. Sijui kama unaniget.
Yeah, I get you.
Na hapo ndio unapata kunakuwa na hiyo bridge ya responsibility vile unaona mzae hata akiwa kwa keja, kunakuwa na somehow discipline.
Of course, yaani useme kuna ile shaping.
Yeah.
Juu akikuja unaambiwa ile ni kiti ya daddy, ile huwezi kaa.
Ndio hiyo, unakumbuka hizo vitu? Unapata kuna sahani fulani.
Hauwezi kula nayo.
Kuna, unaniget? Kulikuwa na hata vile hiyo vitu zinaendelea kwa nyumba.
Akikuja tu, kitu ya kwanza, greet your father.
Yani kuna vitu vile zinaendelea.
Kuna ka-respect.
Me, I remember my guardian, ilikuwa chuo ukimaliza, stop ya kwanza ni mali yako na report form yako.
Shawe.
Kwanza wewe ndio umepata C. Na huyu mwingine saa hiyo Jave amepata B plus.
Jesus.
Mko shule moja? Hiyo ndio swali. Mko shule moja? School fees nalipa the same. Mbona wewe umepata hii, umepata hii? Umeniget? So unapata kuna hiyo discipline. I remember hata nikiwa chuo, jamaa, mzazi alikuwa anakuja hadi ana discipline mtoi wake chuo, mbele ya walimu wengine na mbele ya student. Do you remember?
I was in that pack.
Yeah. Umeniget? Lakini the moment itafika mahali sasa mumetoa the father figure in a boy child, ndio maana sasa hapa tunakuwa na hii caliber ambapo kupata depression Ni rahisi.
hii yenye ambayo ni rahisi. Because hata tuseme tu la kweli, when last, ama tuseme if your father was alive, like, in a span of a month, ungeongea naye mara ngapi?
Ni kidogo, brother. Juu hata huwezi leta ujinga hapo. Hapo unampelekea shida juu unajua ndio solution.
Eti unaenda kuambia daddy, "Nataka kiatu."
Kwanza kuambia ile ingine iko wapi?
Nataka kuiona.
Nataka kuiona imeanguka. Yani the way hata ulikuwa unajiprepare kumapproach.
Mwanzo nilikuwa na calculate my words. Ama mwanzo nilikuwa natumia my mom. Me, I used to use my mother. Naenda namwambia, "Madhi, unajua kuna kitu fulani hakuna. Sasa, wewe jua venye utamuongelesha. Unajua tusikizani. Yeye yuko world yake, mimi niko world yangu."
So unaona wewe ulikuwa unatumia madhe juu kuna maybe ulikuwa umepoisoniwa ile design.
Hakuna.
No, mbona unatumia madhe? Hiyo ni one way ya kuonyesha.
Unajua father alikuwa mkali.
Ndio, thank you. So wewe ulijuaje ni mkali?
Number one.
So wewe ni ile like buda yako alikuwa ni disciplinarian. Yeye akikama
Budangu alikuwa ni sauti. Hakushiki na hakupigi, lakini ni sauti.
Unaona sasa unacheki?
Bro, unaingia tu hivi kwa hiyo nyumba. Kitu ya kwanza ni, let's say if you are late. Kwa tumewekewa rule, mwanaume 7 curfew. Yani, make sure by 7
uko kwa nyumba, uko kwa boma.
Kwa boma, yani uko tu within, yani unachezea, na unajua tu niko Mombasa. So unachezea tu. Chezea tu hiyo anga.
Hakuna cha kuonekana na kina Halima, kina nani, kina nani. Wewe nilikuwa kwa kina Frankie. Utaelezea Frankie ni nani na utaenda mpaka kwa kina Frankie ulale huko.
Si unaona sasa alikuwa anaweka discipline ili wajue, unajua by saa 1 unafai kuwa nini?
Unafaa uko kwa hiyo compound.
Juu yeye atahitaji explanation. But madhe yako hayakuwa anahitaji explanation. Juu madhe ameshajua kwa kina Frankie ni mama nani yako, so wanapiganga mushene.
Ina depend.
Na si hivyo?
Mamangu akisha si wa mshene.
Ah, obvious sasa.
Ukiingia kwa compound, kitu ya kwanza hata ngoje hiyo explanation. Kuja venye umekuja. Kama siwa. Suko na short. Umechafuka huku kote kutoka chini mpaka juu. Wonderful.
So anakuchuna huko.
Mimi sichuni. Hiyo mwiko ilikuwa inapikia sima hiyo. Inakulalia.
Huyo ni madhe. So ilifika wapi mahali sasa daddy ndio ikakuwa unamview as very
Ah, no, I never viewed my dad as a bad man.
Unamuogopa kuliko madhe? Juu unajua
Father ni sauti. Unajua sauti, when I say a father is a voice.
ina Traumatize.
Ushaona babako haongeangi. Alafu anakujanga anaongeanga tu once. Akiongeanga tu once, ukijuanga ya pili unakutana nayo.
Ya pili inakuanga slap kama umeguza mlango.
Kama si slap, unakutana na belt. Kama si belt, unakutana tu na teke.
But okay, unaona hapo kulikuwa na like, unajua kuna mzee kwa hii boma.
True, because now that was a father figure. Mimi hata mkiniuliza, was your father bad? Nitakwambia no.
Because ulikuwa unajua sasa kuna nani?
Kuna voice, kuna baba.
Kuna voice. Umeniget? Ile like hapa huwezi leta tu nini, hapa itabidi heshima idumu, hii nyumba si yako, nini nini, unanielewa vitu kama hizo.
There's a day my dad alibuy gari. Nakumbuka nimemaliza form 4. Nimenunua gari mpya. I can even say the number plate, KCN something. I'm like, "Hii gari ni kali." Ni characters. Alikuwa anafanya kama GM in a hotel in Mombasa. And he was like, "Ah, let us go to the hotel." Tunaenda sha, unamwambia, "Hawezi niruhusu niguse gari?" Akanyamaza ya kwanza. "Na hii gari yako ni kali, haina shida. Hey, no problem. We are going for shopping." Kabuy, kabuy, ikakuwa. Wacha siku ya tatu nikamwambia, "Si wacha si niende nianze kwenda driving school." Akaniambia, "Kijana, anza kutafuta zako. Hii si yako.
So unaona
Start making your own."
Yes.
So him, he also taught me one thing. Nilimaliza shule nikiwa 17. Niko na mwaka mmoja sasa sina hata ID. Kaniambia, "I got my first house when I was 16 years. So even nimekupatia liberty and a period
ya kukaa hapa kwangu."
Ya kukaa kwangu. So in this one year, so umepata kazi yako ya kwanza. My first job ilikuwa inanipa 4K. Sasa akaniambia, "Tafuta nyumba ya 1500." He was teaching me to be a man. Tafuta nyumba ya 1500. Ingia. Uko na, nitakusaidia tu na vitu mbili. Saidia na mattress, kusaidia na mabeseni. Ama hata ukitaka kuja uogee hapa na ukule hapa. Lakini unaenda kulala wapi? Kwako. Nyumba yangu ya kwanza ilikuwa haina power. Wachana na story hii ya kusema sijui ati tumeona stima. Stima ni kwa fathe, kwako hakuna stima. It was my first house, haina stima, haina maji, but you pay 1500. So it's your responsibility to pay the house. Number two, he was teaching me in terms of understanding that nobody will be there for you. You have to be there for yourself. And that's where nikagundua there is a parity between how a lady is treated and how a man is treated. Kwa sababu saa hii, niseme kwa ubaya, the stigmatization imekuwa too much, whereby kama hauna, unajulikana tu hauna. And it is that bad. Ni si mbali, ni just the other day tukiwa hapa, tunajaribu kuvuka hapa bypass. A young man ameshikiliwa hapo na mtu wa mboga. Just here. Hata sijui kama ulisikia commotion. Shikiliwa na mtu wa mboga juu ya 70 bob. Like, really?
Okay.
Anakula sukuma ya 70.
Ilikuwa ni sukuma ya 70, of course. Venye director anasema ni sukuma ya 70.
70.
Sasa the bad story.
Kwani ilikuwa inatumika kama ugali ama mboga? Hakula semi. Hiyo ni aibu mbaya.
Sasa shida ilikuwa ni hii. Simu ni ya dem. Dem ashachukua mboga ameenda nayo. Mjamaa ndo amebaki na ngori ya kuwa na simu, anamwambia mwenye mboga, "Ona message." Si digital ni digital, simu inajilock. Anaambiwa basi fungua. Imekataa kufungua. Kijana hawezi kuongea, hana voice. Anabaki anaulizwa sasa, simu ni yako, mboga ishachukuliwa. So what is happening? Huyo mtu akamwambia, "Unajua mimi nimelipa, lakini juu," anasema huyu ananionyesha message ya kitambo. So there was another man mwenye ana act like a lady. Mimi nitasema hiyo ilikuwa ni mbaya. Akawa anasema, "Na huyu amenionyesha message ya kitambo. He must pay me 10K." Kijana hana voice.
Unajua hiyo kitu pia nilipatana nao kwa basi. Ile design jamaa alituma do and then akareverse.
Ewe.
Sasa blunder alifanya ni gari ndio imetoka tu tao. Sasa yeye vile watu wameanza kulipa, yeye akatuma na akareverse. So unajua katika hapo kwa dinga tuko like, hii lazima tupate huyu jamaa amereverse hii.
Ni nani?
Ni nani? So niko like, by the time alishikwa, na ni jamaa tu amevaa fiti. So ndio nikaanza kuimagine 50 bob.
Ni pesa mingi.
Hapana, like, sawa, ukareverse juu ya?
Ngoja nikwambie. You know, like this guy. Tukamuuliza, "Where is your phone?" Sema, "Phone mimi nimeacha kwa nyumba." Unajua everybody alikuwa amesema like, hivi ndo vitu unakuta mtoto wa watu amerushwa nje ya matatu, amekanyagwa na gari ingine, simply because ya pesa kidogo yenye sote tunaweza fanya nini? Tunaweza changa. It took men to stand for another man. Wakasema, "No, hiyo pesa yako ni pesa ngapi wewe mama mboga?" Ni 70. 70 tu ndo inatusumbua hapa, tumekaa hapa, tumepiga gwaride mzima inatoka Pipeline huko juu na huku chini, zote tunakuja kusikiza kesi ya mtu mmoja. Wakashikana watu, wanaume wanne, wakalipa. Wakamwambia, "Tumelipa 70 70 sote. Just to make sure that this guy umemwachilia." Juu alikuwa hataki kumwachilia, anataka kumtolesha 10K. 10K atatoa wapi na simu ni ya dem? Na simu yake ameacha kwa nyumba.
Huyu naye alikuwa na shida ya umaskini, sasa anataka kuomoka. Unajua pia Kenya watu wanataka kuomoka haraka. Pia huyu nani alisema huyo mtu lazima alipe 10K, yeye ndo atalipia hao wengine ambao huwa wana reverse. So niko like, analogy gani hiyo unatumia? Ati yeye ndo atakuwa funzo kwa wengine?
Kwani amekuwa koti?
Na sasa sivyo ndo wanafanya sasa.
Kuona kitu kama hiyo.
Na unajua akikupeleka kwa polisi, pia polisi naye ako like lazima kule yake, so lazima 10 utatoa.
Lakini in such a scenario, mi naweza sema watu hupitia life ngumu, na more so a man anapitianga life ngumu. Unaweza kuta, kama tuseme, tusiende mbali, umeingia gari, ulisikia gari ni 50 ukiwa chini, sawa? Pesa uko nayo mbele nyuma ni nini?
50.
Alafu unafika Doni,
gari inapanda.
Gari inapanda, unasikia ni 100.
Hiyo ndio shida. Kamagera ndo alisema ni 50. Umeifanyika hiyo kitu, umeipanda gari alafu ukasikia hapa 60 60 au 60 60. Kuingia unasikia gari ni so. Uko aje? Na jamaa amekwara tu.
Chronicles za Nairobi. Inapandanga ukiwa tu kwa njia.
Uko tu kwa njia, uko like unangojea tu, "Nishukishie hapa." Lazima ulipe tu. Hiyo pia inafanyikanga vitu kama hizo, lakini unapatanga hiyo inakuanga, mi kwangu nachukulia ka ufala, hiyo ni ujinga. Juu kama gari ni Kamagera anafai kujua pia ni
Ni 40.
Mi nikikuja kuingia gari, si niko na so. Umeniambia ni 40, so nimejipanga na hii.
Unajua nikirudi home, nitakuja kuchelewa, juu najua kuchelewa time.
Unaniget? So wewe, kama ni Kamagera amesema, lakini pia ni mzuri kuuliza.
Unauliza nani?
Unauliza hata ule umekaa, "Oya rada, umeambiwa do ngapi?" Na anakuambia
Ushaingia gari. Your neighbor is not talking. The back one is not talking.
Ai, oh, mimi nishaikaa uko kwa dirisha tu ni sawa, wacha tumalize. Unafika ndo unasikia gari ilikuwa ni 80 na ulikuwa umelipa 50. Unasikia hali ya mwanaume.
Mimi nishukishie hapa kwanza Bama. Niingie hivi alafu nijifanye nikaa naenda kukula nyama. Nionje tu nyama tu ili nipate nguvu. Nikanyagie hapo katikati Gikomba.
How to maneuver.
How to maneuver.
Sasa wacha nikuonyeshe how to maneuver as a man in that matter.
Si ni hivyo sasa?
Unangoja gari si imechrome ga.
Unasimama.
Unasimama, unaambia mzee, "Keti." Unakuta kuna mzee fulani tu ameng'ang'ania tu kuingia gari na imejaa. Keti.
Sasa yeye
Sasa wewe utaenda hapo kwa conductor, unamwambia, "Unajua ni aje? Kwa nimelipa 50. Nilikuwa naangalia. Lakini haiku make sense."
Boss, hiyo siku ndio utapata hakuna hata mtu ameng'ang'ania kuingia.
Watu wako.
Shetani nani nani anajuanga kufanya kazi hiyo siku. Hujaijipata when the odds are against you. Umei work when the odds
When the villagers wa kwenu wamekukujia.
Wachawi waliamuka na wakaomba. Brother, ile plan ulikuwa nayo yote ina backfire.
Of course. Hiyo ishanikuta.
But unapata, unaona vitu kama hizi zilikuwa zinafunza. Unaona kama huyo boy child. Huyo ambaye watu walichanga. Unapata pia kuwa na baba. Mimi nakumbukanga sana sana mzae alikuwa na ile tabia, lazima akikuuliza swali utamjibu.
Of course.
So unapata hiyo anajaribu kukuingiza pia courage. Ongea nani? Ongea we nani, ujai kuwa na Babako ako like, "We ni bubu ama?"
Changamuka.
Mpaka unaanza kukula mdomo. Yeah. Unaelewa? But unapatanga vitu kaa hiyo, unapata kuna wasee sasa wanafika mahali kujiexplain is not a problem.
Lakini but there was also another bad thing that used to happen. Unakutananga babako na maanko zake na maanko yako wote wamekaa pali pamoja. Alafu unaambiwa, "Wewe ni mtoto, toka hapa." So ama unaambiwa, "Nyamaza. You cannot talk." So you have to study.
Hapana, si ndio hiyo? Usi ati, unaona hata ukiambiwa mahali unyamaze, pia is a lesson. Si kila mahali unafai kuongea.
Huwezi ongea kila mahali.
Unaelewa? Kuna days zingine tu unaachanga tu wasee waongee. Unaona mimi I do remember very well. Kuna siku nimeipatikana nikikatia.
Chewe.
Na nilikuwa nakatia through balcony.
Eh?
Balcony.
Yaani ile floor.
I love you. Unaona? Sasa, ile balcony. So, unajua sasa mzae amekuja.
Yeah,
Dem kumuona juu ako kwa ile balcony nyingine. Ananifanyia hivi. Mimi saa hiyo niko najifanya, I me love you. Na sign sasa. Juu sasa geti imefu. Mzae akakuja akanishika. Akanipelekanga chini. Hakunipiga. Alinisomea. Akawa ananiambia, "Beautiful ones have not yet been born." Unasikia? Akanisomea akaniambia, "Wachana na warembo. Soma, jijenge. Hawa wanawake utajiwaste tu bure." Sasa hiyo nilikuwa naona huyu mzae, my friend, ananiambia, "Ufala huyu."
Ni nini?
Yeye anajua vile huyo Kate, huyo Lucy ni mrembo huyu.
Eh?
Huyu naye Vibaya.
Kate alikuwa anakupeleka mbio.
Hizo furumbanya za Kweli.
brown skin.
So mimi naona mzae, aniwezi understand.
yes,
Ananiambia, "Achana mambo ya wanawake."
Nilikuwa ni kiadole.
Unanipata? Ananiambia, "Wewe jipange, wewe jijenge." Ananiambia, "Wanawake ni stress." Hiyo time akiniambia ni stress, sikuwa na understand. Sasa baada ya mzae kuishia, ndio nimegrow sasa, ndio unaona, by the way, kila kitu huyu mzae alikuwa ananiwarn about ni ukweli.
That's how bad.
Because pia usipomsikiza unapata kuna the best teacher hapa nje.
Ni
ulimwengu inakufunza vizuri, inakuonyesha mwanaume bila pesa, wachana na susu, kasusu wachana nako. Ni mbaya. It is very difficult.
It is very bad.
It is very bad. Yaani unapata unaweza achwa na Irene ukiwa tu umetulia tu hivi. Irene ameshapata mwingine. Kamau.
Kuna Kamau mwingine yuko Kuna Onyi.
hapo. Kamau wa Colorado. Kuna Onyi. Na ni yetu.
Ala.
Mimi nakumbuka kwanza nilikuwa dem mwingine ananiambia, huyo Irene ananiambia, You know I'm a boy, I'm a girl child, you should treat me. Niko like, Huyu shosho ndo unafai kutreat.
Girl child.
Nani atakutreat wewe wanaume?
Yeah.
Na unajua ndio inafika mahali unapatanga mwanaume pia tunafai kuangalianga. Saa ingine jiekea tu ka 5000 kako ama ka 10,000, jipende.
Hapo ndo tumefika.
Yeah. Na the moment utaanza kujipenda kama man, utapata hata ule utadeliver. Unaniget? Kwake ule utapata, utajua kumpenda rahisi juu utajua mapenzi nini.
Sasa wacha tuseme.
We are suffering in relationship, brother.
Yeah, of
because hata sisi hatujui kupenda ni nini.
We are lost.
Yeah. Mostly men wanafikiria kupenda ni sex. Juu mimi ukinipea, ukishanipanulia miguu najuanga, ah, sasa huyu amenipenda. Na hapo ndo unasikianga, hapo ndio sasa Andrew Kibe tunamwambia teach us so.
He is a good father.
Juu he's a good father. Sasa unapata hujaiona baba huyo amependa, amefall in na malaya wewe? Unajua kuna malaya ako sure Bet na boy fulani.
si ati hajui.
Ama hujaijua? Kuna malaya tu ako 100% sure. Akipiga simu ako na chali.
Of course.
Unaniget?
Na tena
because sisi tulijua, tumeraisiwa tukijua as long as nimeingizwa kwa hiyo mapaja.
Iko sawa.
Ah, huyu dem ananipenda. Na lock.
Na lock.
Unaniget? Na nitingike.
Atingike. Ni mbaya.
Si porno star, ni ukweli bro. Let me tell you, unajua kama hujui love nini, utadefine nini bro?
Now that's the biggest problem.
Juu Sisi tumeambiwa, oh, mwanaume
tuko nayo saa hii. hata ulize hata wenye wako hapa kwa set. Saa hii, uliza what is love.
Hawajui what is love.
Na mtu ako na dem.
But hapa hivi kila msee ako na dem. Hata mimi ukiniuliza what is love, sijui.
Ni mchanganyiko ya emotions.
Wewe una dem?
Niko naye. Kwani nafikiria niko naye?
Unaniget?
Nafikiria nimekaa tu.
Juu unaona hapa vile tuko hapa, si tuna translate love kama part of sex.
Na that's where the mistake.
Dem Akupee missionary na akupee bend over. Mako, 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 kwisha. Na arudi aconfirm tena kesho. Mako, mako, kwisha.
Hii podcast ni ya maiti ama
Hii podcast ni tunaongelea, this is a month of unaelewa?
Yeah, Men's health, actually.
Yeah, men.
Yeah.
Because hatukufunzwa jinsi inafai kuwa.
Kwa jinsi gani?
Kwa jinsi gani? Umeniget? Na ndo unaonanga wasee wengi wakiwa hapo ndo wanaweza toa hadi siri yote. Kwani Wanaume huwa wanasimpia wapi?
Kumbuka Samson.
Si kwa ikusu tu.
Kusu.
Unaniget? Si ndio? Ikusu ndio inafanya tu wanaume wasimp.
Kasu.
Kasusu hapo tu, hapo tu ndio jango utasimp.
Kama Samson mwenyewe alishikwa shikwa nywele. Akashikwa kifua. Alafu shwi, akatoa siri yangu ni nywele.
So Yeah, ilianza kwa Biblia. Unaniget? Alafu wewe unakuja kwa hii generation
unajiambia you are stronger than a woman.
Aje? Umeniget? Na unapata pia as a boy child hatujafunzwa jinsi ya kwanza sisi kujipenda. Because me, I do believe when you start loving yourself, when you start taking first priority you as a man. Umeniget?
Yeah.
Hata by the time itakuwa inafika hapo utakuwa unajua. Because there's a lady ambaye tulikuwa naongea naye anasema, "Oh, unajua vile nilikuwa naongea na wewe, niliona wewe kwanza, wewe ndio unajipenda tu kwanza." Niko like, ulikuwa unataka nikupende wa pili ama wa kwanza? Juu niko like, unataka mimi nifanye nini?
Lakini I don't know notion ya wasichana ni gani, because they like
No, emotion yao inakuanga hivi. Ni sahi niko na fingerprint ya Irene na Sharon. Wanatakanga kwanza wakuwin.
Not you winning them.
Not you winning them.
Okay.
Umeniget? So the moment they will win you, because wameshajua wakisha kuwin, unajua una do. So yeye hangojei kitu ingine.
Yeah.
So ile do uko nayo kidogo, anataka kwanza akuwin. Akisha kuwin, aanze sasa
akucheze kama poker. Na kuendeshe kama gari.
Sasa yeye ndo anakuwa in control. Umeelewa?
Yes.
So unapata yeye ndo akuwe na say kwa relationship. Compared na sasa wewe. So hivyo ndo inakuanga. Nimekuwa na dem fulani hapa tulikuwa tunabonga.
Ananiambia tu kweli, niko na chali mwingine wa hapa wa Kiambu, yeye ananipelekanga tu outing nini nini, lakini sibambikangi kudoze, hatujai doze pamoja.
Yeah.
Na ni mbigi, ni mbigi sasa.
Which category Are you?
umeelewa? Haya, akaniambia ule anadozingi na yeye ni Muganda. Na ako like, huyu Muganda ni vile ako na do. Ni kasimp sana baby na hii. Sana kapea mara moja ndio juu ya do. Juu anasema hata akilia hapo itatoka. And then akuja patana na mimi. Mwambie mimi aliniambia tu wewe ni chokora ya Nairobi wewe hata. Na hivyo ndio nilinyimwa kinywero. Hivyo ndio ikusi nilinyimwa. Like, as long as huwezi geuzwa wewe, umeniget? Tunataka ule mtu tuta control.
Awampeleke peleke kama punda fulani.
Na unapata hii society, imagine wewe ni mwanaume ambaye una simp.
Lakini
and then urudi upeane mimba tena uzae tena kijana.
Alafu tena mwanzo pia anapigwa
So, si ndio hiyo, si ndio hiyo sasa? Sijui kama umeniget. So unapata hii generation hii inaenda iki, so tutaikatia wapi?
Inaanza tu na a few people, a few individuals. Do it right. It's just that simple.
So if hujaijua what is right, au kuonyeshwa what is right, how will you know what is right?
Ndo vitu kama such a platform is there because tuko na wewe, tuko na mimi, tuko na the likes of the rest and the church and the what, lakini pia na church
Church bwana, sasa hata usiingilia sasa hapo nasi
Sasa siingi, angoja, siingilia.
Hapo hapo ndo hata imetulambia hapo hapo, aya, kwa sababu hapo hapo kwa church hapo hapo ndo imetulambia.
kwa sababu Sasa acha niseme
God fearing man, hallelujah.
Who has a car? Who has money?
Nyinyi ambaye hapo unaona hapo. Unaona mali.
Lakini it reaches a point where your pastor tells you the real truth and the naked truth.
How many pastor will tell you the real truth versus the naked truth?
Unajua, there are very few, yes. That's why unakutananga na ile tabia ya kuwa, unakumbukanga kitambo watu walikuwa wanasema, ulikuwa unaambiwa, I used to see people or before waende ama they get married or court. Wanaambiwa, "Ukipata mtu niletee to verify." Hiyo kuverify unakuwa unafikiria ni nini? Anapigwa scrutiny, anaambiwa, "Kijana kimbia. Kijana kimbia, maana maisha ni yako."
Hiyo ilikuwa ya ushago kitambo.
Ilikuwa ya kitambo, lakini saa hii unajua as long as your heart imependa, alafu ndo unaambiwa, "Kijana, uko sure umetaka?"
Lakini mimi na siwezi pelekea pastor bibi dem nataka kuoa, na siwezi Hiyo ataenda tu kumkula.
Sasa. Mentality yako ndo mbovu.
Boss. No. Hello. Si hata ni human being kwani?
Sorry.
Ama na ukimpelekea dem ako poa?
Hapana.
Aanze kumwambia, "Achana huyu kijana."
Ngoja nikwambie. In a proper church, wacha niweke hivi. In a proper church.
Tuambie in a proper church.
In a proper church kuna setups.
na ukuje utuambie in Church in zetu.
Sikiza.
Pole.
Kuna setups. Setups inamaanisha kuna a section ya elder women wenye wanakaa na msichana, wanabongesha udem. When you're entering marriage, you're not entering into a Game.
game. Tiki-taka game.
Mambo ya kalongolongo uliachia huko nje. So sahii anza kuendewa, this is life.
That's in a proper church, hivyo ndio unasema.
Yani kuna setups, kuna vitu before hata wewe mwenyewe mpaka utajishuku kwanza. Kweli huyu dem napenda kweli ama ninafanya tu, juu tayari utakuwa kama umenak, umenak ndugu. Yeah, if you've knocked, you've knocked. Umekula na tena bado ndugu anakuambia, "Yo, na mlikulana? So mnataka kufunga white wedding?" Unaanza kufikiria kwanza, "Ai, ai, hapana, ni hii nyingine ya garden." Why? Kwa sababu labda kamimba kako ndani tayari. Na mimba si kamimba, ni mimba. Mimba ni mimba. Na hawezi sema basi, juu hii ni kondoo yako ya hapa ndani ama ni kondoo ya mtu mwingine. Juu automatically ile church nyingine pia itakuja church kwenu, tena ikikuja kwenu, they are worse. Wanakuja na moto yote.
Kijana wetu aliharibu msichana wetu. What happens? Two pastors are becoming rivals. Unasikia tu vijana wa ile kanisa, vijana wa ile kanisa ile, no go zone, kwa sababu ni mtu mmoja.
Hawajafunzwa Biblia.
Ni mtu mmoja tu ndo alifanya tu nini. Unaambanga, wanasemanga nini kwa Kiswahili? Wanasema samaki mmoja akioza. Lakini mimi sijawahi ona samaki mmoja akioza alafu wote wameoza. It has never happened. Never. Ni mmoja akioza, toa, weka kando. Alafu tengeza tengeza.
Na unaona mimi what I do believe. Kwanza tukipatana na dem na niambie yeye anataka kuolewa na marriage. Mimi on my side nimeweka X.
Chewe.
Umenipata? Because what she wants, anataka tu watu wajue
that she is married.
She is married, na not only married, through
a wedding.
A wedding. Si unanipata? Yani ni kuconfirm to the community
that Elias ni wake.
Unanielewa? Na marriage hakuna kitu kingine.
Ndugu mtazamaji, ukijikuta na Elias.
Ama unaniget? Juu mimi Hiyo nani ukweli. La hii. And then kitu inaniumanga ni moja. Let me tell you one thing. Unaona the probability kwa ikifika kwa marriage. Hata after marriage muachane, ule mtu bado anaanzanga chini sana ni mwanaume.
Of course. Hiyo si uongo.
Unaniget? Si mwanamu? Sijui kama mnani understand. Especially awe Msapere. Bro, kamekulamba. Juu huyu anatambuanga hata ukimzalisha mtoto ni wa nani?
Ni wake.
Ni wa mama, si wa bwana. Sivyo ndio inakuanga? Haya. Wa pili, mmefanya wedding ukatumia do. Unaona dem anakuanga very tricky. Anaweza kuja kuambie, "Oh, nataka tu save tu buy kitu fulani." Umeniget amekwambia hivyo?
To save.
To save. Si ati usave tu, anatumianga Nakwambia kukuingiza ndani.
tu.
Na saa hiyo ameshakupea kinywero. Unaelewa? Anakwambia tu save, tu buy kitu nini?
Kitu fulani.
The moment mtasave, mtabuy, itakuwa yake. Rudi kwa kusave hapa hata before to buy.
Ni tu, alafu.
Ule ametoa do mob. Inakuanga ni yeye. Not you.
Why?
Sijui kama umenotice hiyo kitu. Anakuambia tu save tukue tunaweka do fulani. Sivyo? Thao 2. But utapata at the end of the game, utakuwa hata wewe ndio unaweka hizo zote thao 2.
Kwa sababu umejikuta umetoa.
Umenipata? Yeye hajaeka, lakini siku ile mtabuy hiyo kitu, yeye atasema ni yake.
Ni mbaya.
Juu alikam na nini? Na siku ile mtakosana, hiyo utabeba. Hiyo ni yake. Juu alitoa do nini? Yeye ndo alileta idea. Yeye ana claim na idea.
Wewe unakuja tu na added advantage.
Wewe unakuja tu, yani yeye, boss, dem anakuuzianga hadi kus, lakini in a loving way. Sijui kama Eh?
malaya. Utakuja upende malaya kuliko upende demu.
Hapana. Umeona juu anakupea, anataka some favor.
Give me money, I give you.
Treat me, si nimekupea. Lakini we huoni, Pia wewe umegharamikia juu.
Hey.
Wewe pia umejikaza. Unajua wa counting wewe pia umempea. Yeye ana counting, wewe ndiye amekupea. Na hapo ndo mimi mahali nakosananga. Hapo ndo mahali ikifika hiyo design, unaona ni kaa ati tukienda kubonyana ni wewe una benefit, ni mimi na benefit kushinda wewe. Hapo ndo tunakosananga by the way.
Sasa ni like,
Sijui kama unaniget.
I get you.
Ile design.
Kuna hii scenario. It's like the man's money.
Si ndio hiyo inakuwa hapo sasa.
Sasa hiyo the man's money Is ours, but her money is her money.
is ours. Why? Umeniget?
Ladies.
Yani inachukuliwa ile design. Juu nimekupea hii nini, you should treat me na Sijui kama umeniget.
Nimekupata.
So inaanzanga like, tutapatana lini? Na sasa hata bado hata mjakatia, hata hujaelewa mtu. Tutapatana lini? Kidogo kidogo mwambie tupatane siku ile. Hiyo siku kwanza atakuja ready.
Ladies, tuambie.
Abonywe tu.
Yaani tuambie.
Na boss, hakuna mtu anafanya kazi ngumu sana kushinda boy.
Of course.
Juu imagine wewe, kitu ya kwanza mwanaume ni kuona.
Uliona.
Ulitumia energy kuona. It's not a joke. Kukondoa macho kuona.
Ndio Waswahili wanasema mwanaume aliumbiwa kuona.
Umeona ikakubamba.
Ikakubamba.
Umenipata? Ukachukua courage ya kuapproach.
My Jesus.
Second step. Hapo kwa kuapproach kunakuwa na challenges.
Unaongea.
Juu uko 50-50. Je, lugha yako itamanage ama utawekwa nje? So hapo, Ama utarudishwa pangoni.
utamtoa nyoka pangoni.
Sijui kama ni hapo. Haya, sawa. Aingie box.
Ameingia.
Umenipata? Lazima pia umsweet talk vile atakupea game.
Of course, lazima utatoa kachai.
Si ndio hiyo, si ndio nakwambia? Lazima umtumbuize. Lazima hata keja ka hupikangi.
Utapika.
Unapata hapo tu.
Utatoa tu kanyama na utoa.
Haya, hiyo ni ya pili. Mufike kwa game ndio hiyo amekuambia sawa, anataka game. Wewe ndio bado utapanda uanze umfanye awe wet.
Like, niliuliza hii podcast.
Wet
fry. Hey.
Hawezi kuja akiwa ready. Ni wewe umfanye awe nini? Wet.
Jesus.
Ndio uweze kuingia. Sawa, umeshamfanya. Hiyo ni bado ni time na nguvu na Juu ujue position za kushi.
energy.
Hello?
Bora usikuwe green.
Unaelewa? Aya, umepewa, amekuwa wet.
Umeshika weak point, umejua.
Sasa ni kuanza game. Nani ako juu? 99% nani anakuanga juu?
Chances of a man.
Ni man kuwa juu. Those are five
roles.
Sasa hujageuza bado wewe ndio utakuwa juu. And then katika hiyo ya kwambie,
Oh my God.
Sijacome bado. Na wewe umeshacome. So lazima ufigure out jinsi hata
This is highly, highly recommended for viewers.
18 and above.
18 and above.
Imagine bado utaanza kumake sure tena acome. Hiyo kazi yote ni we? Umenipata?
Yes.
Na ukimaliza bado utampea fare.
Na tena Na tena atakwambia ununue na kitu ya kukula na refresh.
treat baby girl. Si ndio hiyo obvious.
Alafu kama ni mbaya sana atakwambia tu pia P2. So,
sawa, amemaliza, hamkupimwa ama sawa, mulipimwa, maybe hata sidia hii nini, P2 tena. Umeniget? And then upate pia kuna wale watu fala tu, tuingine tu fala tu.
Ni tu fala, eh?
And then anaenda pia hiyo P2 anakwambia ilikataa.
Stress imeingia.
Akutandike kwanza stress kwanza ati iliruka. Yeah, unaniget?
Mkituona Pipeline msitulie.
Unaniget? Yeah. Ati, oh, ni kama period ilikataa.
We?
And then saa ile umekuwa na stress kabisa, anakuambia, "Hey, ni jokes, nilikuwa nataka kuona vile una reason."
Reasoning.
Eh?
Anakwambia iko
Si ndio hiyo sasa? Akwambia ni joke sasa, nibuyie tu chakula. Yaani unapata percentage kubwa.
Umepigwa hiyo 1 week ya stress, unaambiwa tu, na mtoto anataka matunda. Mtoto anataka sijui.
Kwanza
alafu ndo unasikia tu, "Nilikuwa ni jokes."
Bana.
Kwani sisi ndo wa kufanyiwa jokes?
Yani, like,
mental health ya
mental health ya men. Niko na 5000. Kwa hii 5000 nataka kujieka hadi ndani.
Ninakula, ninaishi,
Okay, tuulizane tu kweli as tukiwa tu maboy. Tuulizane tu kweli. Between kudate na kubuy kush, gani cheap?
Mimi, viewers. The studio is
Studio tuko wangapi hapa? Si ni ukweli tu. Wewe unaweza prefer gani?
So moja.
Kubuy tu so moja.
Eh? Amesema so. Hiyo iko cheap.
Ngoja, wewe na unabuy wapi, bro? So moja. Wewe ni jenga. Ah, bro, wewe kimondo, wewe unabuy kimondo. Kush, unachukua gani?
Me, I don't do those things.
Angalia kaka yako hapa. Mimi sifanyi hizo vitu. Nitaje live kwa kamera.
Uwe. Ni mbaya. Dear viewers.
Nilisikia.
Ni mbaya. Ni mbaya.
But ukicompare, but
Na wewe unanunua wapi?
Sijainunua, but
Hujainunua, but unapata ukikununua, because hata unapata hii hujanunua ni more expensive than
relationship inakuja na package.
Inakuja na package.
Ni Package.
That's what I'm saying.
Yote inakuja pamoja.
Yani relationship inakuja ikiwa as a whole. Na hiyo as a whole package is more expensive than
a one time thing.
Umeniget? Ako like, mimi ni no string attached hapa, haraka haraka itoke.
Lakini which fun is that?
but msijali, Kush, usijali, pia kuna packed pussy zinakaa.
Mimi sifanyi hizo vitu.
Hey!
Wewe ndio unafanya hizi vitu.
Uliza pastor.
Nani? Bibi.
Okay, so what is your take about the msolombos ambaye zinauzwa?
Msolombos.
No, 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 there are these, zinaitangwaje?
Yeah, whatever.
Dildo.
Dildos. What is your take about the dildos?
Sijui walifikiria kureplace men.
Okay, pia kuna za men, ni vile I think zijaingia Kenya.
Have you ever come across one? Pastor.
I never.
Ni sawa.
Si zinauzwa pia, but
Ngoja nikwambie tu ule ukweli.
Na, hebu tuambie, what is your take on that?
My take is this way. Wasichana wamefika mahali.
They don't need men.
Hapana, sisi men, sisi tuko na too much in our heads. Focus ya kukula kusi hatuna. Niseme tu ule ukweli, acha nikuwe kama alikuwa anaitwa nani, Mankushi. Anasemanga tu vizuri. Mentality focus ya mwanaume sahi ni kutafuta do, kulipa rent, kusort familia. Kusi ataiona saa ngapi?
Ni kweli, juu hata una hiyo, hutaki hata mambo yake.
Sasa msichana anabakia na mentality ya, unajua kuna yule mentality yake ni sex drive iko too high. I must go down, go down low, go down low, mpaka kila kitu ipungue. Anajikuta amenunua hiyo stuff juu ya peer pressure, society influence. Mara kidogo kidogo amekuwa lele, mara kidogo kidogo hataki ndoa, mara kidogo kidogo sijui amenunua rose, mara sijui nini. Unajua kuna vitu zingine zinaitwa huku nje mpaka unashindwa sasa. Eti rose kobo. Ile ni gani? I'm like, what is that happening? What is that happening? What is that happening? Kwa sababu in the olden days, ama nataka kama pia wewe in your time, ukionanga demu ulikuwa unaisha, unasema, "Hey, na nini kimpata?"
Unajua, kulikuwa na ile like, vile walikuwa wanakaa, unaniget? Ile like, before uone mapaja ya demu, ilikuwa ina take time. Sijui kama mlilelewa ushago. Unajua kama Nairobi maybe walikuwa wanatembea uchi. Na unajua juzi juzi hapa kuna dem wa Arsenal vile ilishindwa kubeba kikombe.
Ushago ilikuwa viwanja.
Ilikuwa viwanja, jua, na ni mbaya, ni ngori. Unajua hata hiyo viwanja unaiview wapi? Ungeview kwa matanga ama kwa church. Unaniget? Unapata huku siku hizi.
Anauliza aje? Viwanja kwenu hakuna mto?
Kama ni Nyanza, unajua ulikuwa unaenda tu hapo kwa river, uone vile wakioga. But unapata pia ilikuwa very, si rahisi. Unanielewa? But nowadays, I don't need to struggle kuona paja.
Society.
Si ni kweli? Society pale imefika. Hata naona tu next, kama kuna, nilikuwa napeana hapa story, kuna siku Arsenal hapa vile ilishindwa kubeba kikombe. Dem tu alianza kutoa tu nguo one by one. Watu wakamwambia, akatoa akabaki hadi na nini? Tu, matiti zimeanguka nini nini. Wakaambiwa ati asumalizie tu. Dem alitoa tu kila kitu. Na akatembea.
Sasa
so iko like, tumeona sasa hiyo yote then.
Hapo ndo pale dignity, kuna kitu inaitwangwa dignity inaingia. Value yako ni gani?
Ndo mimi sasa, ndo kesho kutwa nimekuona online. Mimi ninaambiwa tu ama maboy paka wanasema, "Anto, achana na huyo dem." Mimi nakazana, mimi napenda. Alafu anakuja na kuonyesha evidence. Si ndio huyu alikuwa anavua? Alafu nabaki unasema yenyewe dignity yangu hapa iko at risk.
Lakini unajua nikiwa nimesimamisha bro, hizo vitu unaniambia niachane ni wewe, wewe ndio utamwacha.
Lakini utakuwa kama ulishakula focus, umeshakula. Hiyo imeenda.
I will never reason as long as I'm erecting. As a man is very difficult.
Zamani, ukiona umejishajikuta uko kwa hali ya sintofahamu.
Eh?
Umeshajikuta uko kwa hali ya sintofahamu. Ushajipata msichana yuko hapa. I say.
But kitu inanifurahisha ni kwamba pia men's wameanza tu kuelewa na kujua kuna there's a change ambayo inatokea.
Of course.
Na wameanza kucome out, na pia kuna wale wameanza kucome out ambaye tunawaona na wanatuambia ukweli. No matter how the truth Hurts, ama vile inakaa mbaya.
hurts.
Unajua kuna kwa Wakadinali. Scar Wakadinali kuna ngoma amesema, "Isikufanye mtumwa."
Na tuna wengine wanatumika.
Wakuma.
Isikufanye mtumwa. Inakuanga kwa lyrics zake hapo.
Of course.
Na hiyo ngoma vile nilisikizanga, nilishikanga sana hapo. Nikaona, oh, mi shida yangu tu ni moja.
Inakufanya mtumwa.
Nimeacha inifanye mtumwa. Unaniget? Na the moment utaanza kuanza kuvalue yourself, unaanza kujijenga, hizi vitu unaonanga hata si big deal hivyo.
Utapata tu.
Wengine. Ile design unaanza kupata, kumbe
yeah, iko normal.
Ukiwa na do, wewe uko bie. Unaniget?
Lakini ukikutana na boy pack, wanakuuliza, "When did you do it last?"
ukiwa na do, Si ndio unaona, lakini ukiwa na do hata when you did last doesn't
matter. Kwa sababu the money ndo.
Sijui kama unaniget. Unaona, but the moment inaanza kunotice, by the way, ukiwa na do vitu zina change. Hata vile unaongeleshwa. Umeniget?
Yeah.
Inaanza ku
Pesa ni mzuri.
Hata kama una lugha, tutakubembelezea tu hapo. Did you notice? Unanipata? As long as, and then kidevu.
unashikwa
Unajua mademu wanajuanga ukiwa fiti na uko sele uko mbaya. Wanajuanga, boy ako
lakini hatujuangi kuficha.
Like, hao wameshajua boy anakuanga ako fiti ama boy ako mbaya.
Lakini wale ukiangalia yule si ni dosi?
Si ndio nasema sasa?
Lakini hawezi jua.
Ukiwa, si unajua sasa Unajua mwanaume pia ukisota sana, kuna kitu inaanzanga kukua, una adapt.
na amepiga Crocs.
Unanipata? Una adapt Bro, kuna ile design umeipata best yako anakaa 1 week bila no coin kwa mfuko.
lakini kusota. Kuna ka ego. Nishawahi.
Na ana adapt hata hakai ni kaa ana do.
Unavaa like no tomorrow.
Unaniget? So unapata kuna ile kwanza una accept and then una adapt and then sasa you overcome. So wanaume tunaanza kuangalia vile tuta overcome the situation. But the big point ni ile kwamba, like, ikiwezekana tuone vile tunaweza jitoa kwa hii mambo ya depression.
Of course.
Unaniget? Because depression ina lead to killing. As a mortician show, unapata the majority of bodies in mortuary, they are for men. Na the main reason ni percentage kubwa ni depression.
Mentality state.
Yeah. Hatujui how to deal with depression. Umeniget?
Yeah.
Tukipata shida unaona ni kama hiyo shida itatuua.
Because sisi wenyewe tayari kusolve our own issues is something.
Juu pia kuna ile design hapa kuna gap ile like hatujui kumbe hii ni kwa muda tu. After hii,
umeniget? Kuna kesho.
Na the moment tutaanza kujiaccept, unajua inakuanga one way are not accepting ourselves. Umeniget?
Yeah.
Kama mimi na wewe sahi tuna accept, hatuja hit.
Na tuna pesa.
Na ile tuko nayo, tunaweza jimanage.
Ile tuko nayo kidogo.
Yeah, umenielewa?
Hiyo.
So the moment tutaanza wanaume kujiaccept kwamba sijafika hiyo level.
But I'm working.
Bado. I'm working towards getting there.
Na unapata the problem ni hata wale ambayo tunawaadmire wamefika hapo, hawatuelezi the journey.
Ni ile
They don't speak about the journey ndio wafike wapi. So Wewe ukiamuka tu uone, Mwafrika saa hii akona iko nini yake ina podcast yake iko fiti, upate Obinna, Obinna kwanza iko another level, upate sijui unaniget akina Mic Check.
wafike hapo. Akina wacha.
Hatuangalii kwa ile angle walianzia wapi.
At some point we fail to, nitasemaje, we fail to learn kwa sababu kwa hii process watu hawataki kuambiwa. Unaona, kwa hii process mimi nataka end product, ulimekaje hiyo do? Ni kama tu sahii upatane na forex trader, alafu akwambie anza kujua bullish, boom, crash, linear indexes, alafu unaanza kujiuliza hizi sasa mi nataka kujua do.
Hataki kuambia process ya. Do vile itakam.
Hii pesa Hii ni yako wewe, nionyeshe tu, niambie weka $1,000.
malinia hii ni yako wewe.
Nataka kufikiria pale natoa $1,000 nifike wapi?
Hapo. So hatutaki hiyo process.
Hataki process.
Juu unapata hawa wote unawaangalia in 10 years ama in 5 years, where were they? Na the moment tutaanza kuangalia pia msee na tuangalie pia background vile alianzia, unapata hata tukianza kujicompare hatutakuwa na stress juu tuko tutajua kwamba we are in the process of making it. Umeniget?
Yeah.
So hiyo depression na hiyo kujilinganisha na watu itaisha.
Of course.
Juu journey yako si the same na yangu.
Kweli kabisa.
Umeniget? The moment uta realize mimi si Tony na Tony si Elias.
Kweli kabisa. No pressure.
Bro, now we are not competing. We live your life.
Ni kama saa hii umeona tu mtu na gari. Pressure inakutuma hata pia mimi naweza kuwa na nini?
Na gari.
Juu mbogi yako yote ni nini? Ya magari. So you have to fit in. Tabia ya kufit in ndo inatuua. We want to be seen like siwezi achwa nyuma.
Yeah. Pia hata mimi nitajwe hapo.
Elias ameprint tisho. Ni kesho naenda kuprint tisho.
But Joel, unaweza print tu tafadhali.
Utaprint. Lakini acha tu tuseme hii ni ile yako tu.
Ni example tafadhali.
Ni example, ni example. So please print a t-shirt kwa sababu you have to promote Elias. Yani the pressure is real. The pressure is real. Yani mbogi yangu imebuy gari. Moti lazima ikue. So everybody is driving na Subaru, wanaenda wapi? Naivasha.
So hata mimi lazima
Let me go kill my bank. Ni impress them. Alafu ninatoka tena Naivasha bila dem.
Ni mbaya.
Ikae.
Yeah. So let us as men love ourselves first. Na the moment uta love yourself, I think me I do believe hautasumbuka kupenda wewe mwingine. Juu utampenda kulingana na kiwango pia wewe.
Jipende.
Si ndio?
Yeah.
Juu, lakini kama hujui mapenzi hata ni nini, mbona unajaribu kupenda? Juu kama sasa mimi nimeamua nijipende kwanza, juu naona nikijipenda inakuwa rahisi Si ndio?
kupenda.
Irene hataniacha tena.
Kama Irene alikuacha, alikuacha.
So yeah. So mimi sina maneno mingi until the other day, yeah. Ama uko na kitu kumalizia?
Acha nimalizie hivi.
Maliza tafadhali.
My parting shot of this conversation.
Atuimbie ngoma moja.
Mimi siimbi saa hii.
Aimbi saa hii Hana gitaa.
Mimi saa hii siimbi. Sina kagita na sina ka keyboard. So at this moment, yani nataka kusema as a man, jipende. Venye amesema, jipende. Number two, look out for yourself.
Na kujipenda utajilook out.
Hapana, ngoja kwanza.
Ama kuna watu wanajipenda
Unajua kuna watu wenye wanajipenda lakini hawajipendi kujilook out. Look out ni kumaanisha unajua umeenda club.
Oh.
Look out for yourself. Inamaanisha ukiona you are drinking too much, kindly walk out, uambie mtu wa nduthi nipeleke home.
Lakini shida ni Hautaijua una drink a lot.
Na ni nduthi yenye ambao unajua. Si mimi. Si mimi. Mimi sijui hata watu wakidrink wanakaa.
Umekuwa
Producer anacheka, lakini iko tu sawa.
Producer rada juu hapo kwa drink ndo wana relate.
Wana relate. Hiyo maneno mwenye ama tembea na group yenye ambayo it looks out for you. Watakwambia, lakini another thing number 3, accept criticizers. Accept criticizers.
Ah, hiyo ni normal.
Mimi napendanga yenye Elias anafanyanga, ananiambianga uko mbaya.
Uko mbaya.
Alafu tena nakwambia you are fucking up.
You're very fucking up, bro. Uko mbaya.
Eti haujafanya kazi the whole week, uko vibaya.
Ah, uko mbaya.
Itakupush. Shida ni unataka kusink kwa depression yenye ambayo haufai kuwa. Stop seeing yourself that you can never make it.
Yeah.
Yeye alinipush. Mimi sasa ninatengeza matisho, si depend kwenda kwa kampuni ya mtu ani employ, na yet I have a skill I can manage myself.
Yes.
At the end of the day you need to think as a man, kuna leo na kuna kesho. That's what I can say.
Yeah. Push yourself up.
Yeah, push fam, push fam, push.
Yeah. Until another time, Elias the Mortician. But remember, jaribu okay, sawa. Ni Elias the Mortician Show. So usubscribe unaachia nani? Si utupe tu basi.
Enda usubscribe.
Juu at the end bado tu
Alafu finya kengele.
Mnanipata?
Yeah.
Mavumbi tarudi mavumbini. So mbona uninyime tu hata hii?
Lakini ni kweli.
Si ni kweli? Unajua Mortician Show inajaribu kuambia say death is part of life, but we as Mortician Podcast, as Mortician Show, we don't advocate for it.
You do not die. You only live once.
Yeah, we do die.
You do die.
Yeah, we do die.
Yeah.
Die nani must.
Yeah. It's another one. It's a right.
Eh?
It's.